Tutasonga kwa leseni ya 3 sura ya 11. Hapa tunafaa kutengeneza vitu 4 na vitu 5. Acha nionyeshane mfano. Aya, 4 wainakaaje? 1, 2, 3, 4. Hizo ni mraba 4. 1, 2, 3, 4. Lakini nikitaka kutengeneza 4, naweza tengeneza aje? Tuseme hapa ni kate mara 2, nitakuwa na 1, 2, 3, 4. Kuna 1 2 hapa na kuna 1 2 hapa. Haya, lakini nikizihesabu pamoja niko na 1, 2, 3, 4. Nikiambiwa nitengeneze 4, naweza tengeneza hivyo? Naweza fanya hivyo au nifanye kitu kama hii. Niko na 1, 2, 3 alafu 4. Hivyo unatengeneza 4. Hapa kuna 3 kwa huu upande na kuna 1 kwa huu upande. Hizi 3 ukizishikanisha na hii 1 zinakuwa 4. Kwa kijumla. Au ukiwa na 2 hapa na 2 hapa, 2 hapa, 2 hapa. Kuna 2, 2 zinakupatia 4. Kwa sababu ukizihesabu pamoja unapata 1, 2, 3, 4. Hapa juu 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo tumetengeneza 4. Acha tusonge kwa 5. Hapa tuseme kuna 1, 2. Au tuanzie na kuna 1, 2. Na hapa kuna 1, 2, 3. Haya, hapa tuko na 2, 1, 2. Hapa tuko na 3. Tukizihesabu pamoja, tukizihesabu peke yake hapa na hapa, tunapatiwa kitu fulani. Tukizihesabu pamoja tutapata 1, 2, 3, 4, 5. Haya, kuna 1. Haya, hapa kuna 1, hapa kuna 4. Tukizihesabu pamoja lakini tutapata nini? 1, 2, 3, 4, 5. Haya, tumefikia 5, lakini hii ilikuwa 1, ilikuwa 1. Ni kwa sababu tukianza kuunda hizi, tunafaa kuzoea kuhesabu vitu zikiwa pamoja ili tufanye hesabu au hisabati. Na ni hivyo. Hii leseni imeishia hapo. Asanteni.